Jamani, yaani pikipiki lazima kila wakati. Hiki ni kitu gani yani? Nimechoka.
Umechoka nini? Pikipiki hajatengeneza Mungu, akitengeneza mwanadamu.
I'm done.
Wewe subiri hapo nitengeneze nikupeleke kwa bwana wako.
Eh, koma. Si bwana wangu, ni baba wa mtoto wangu.
Sawa, subiri nirekebishe basi.
Usinijibu kama vile nalipa makaratasi mimi hapa.
Unajiona keki, usingepanda gari? Sister. Eh?
Takula jeuli yako.
Umesema ni mwenyeji huku? Okay. Sasa mlete mpaka hapa kwenye kituo cha picha ya ndege. Ukifika hapa mwambie anipigie.
Kwani watu huku wana nini? Wamekaa kama hawajawahi kuona kengele. Ona sasa wanavyogonga. Sijui niende ndio utakuta hamna mtu kama mwanzo.
Acha niende mwenyewe.
Mwenyewe.
Habari za saizi?
Mambo vipi?
Safi. Mbona kama mnataka kuvunja geti?
Samahani kiongozi, tulibisha hodi kwa muda mrefu sana. Tukajua huwezi kusikia kwa sauti kubwa iliyofunguliwa humo ndani. Ndio maana tukaamua kugonga kwa nguvu. Samahani lakini.
Okay. Niwasaidie nini?
Sijui tumemkuta mhusika.
Ndio mimi.
Aha, sisi ni watu wa ulinzi. Tunaweza tukakaa na kuongea.
Okay, karibuni ndani.
Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie.
Mimi ni kiongozi wa MT Security. Naitwa Kabogosi Michael. Natumai wewe ndio Brown.
Umejuaje jina langu?
Tuna taarifa ya kuhamia kwako katika nyumba hii leo. Kampuni yetu inafanya ulinzi katika nyumba hii.
Lakini niliambiwa kwamba ulinzi wa umeme umekamilika. Sasa mlinzi ni wa nini?
Ilitakiwa iwe hivyo, ila fundi hajamaliza kuconnect na mashine ya alarm. Ndio maana tukaamua kumleta huyu kwa siku hizi ambazo hakuna connection. Lakini pia tulitaka usaini mkataba wa ulinzi. Niliambiwa na mkurugenzi ulipata soft copy.
Okay. Kwa hiyo yuko tayari kuanza kazi leo au atarudi baadaye?
Niko tayari boss.
Okay.
Umetoa wapi?
Nimechora.
How? Umemwona wapi?
Alikuwa hapo nje.
Stay away from him, sio mtu mzuri.
Kasema anataka kutusaidia, ana ujumbe of what to come.
Kutusaidia na nini? Stay away from him. Ukimwona send him away with the prayers.
Sawa mama.
Nani kakupa ruhusa ya kufungulia watu usiowajua na nilishakukataza?
Sijawahi madam.
Kwa hiyo huyu babu alikuwa anaongea na Natalia amepita wapi ukutani?
Sijapitisha babu ukutani mimi madam.
So Natalia siku hizi amekuwa muongo kuongea vitu asivyovijua.
Bosi, kweli sijapitisha mtu mimi. Nakwambia ukweli, kwa nini nikudanganye?
Nisisikie tena. Siku nyingine umefungulia mtu bila ruhusa yangu. We ni mtu mzima. Inatakiwa tukiongea unaelewa mara moja. Umenisikia?
Kwa masikio yangu mawili.
Mom, are you okay?